Kuna watu wanajua eti labda mimi nimefungwa kutokana na picha nilizozipigaga awali. Sasa walivyoziposti watu wakajua eti yule dogo tayari amefungwa, lakini mimi nipo nyumbani natoka yale mambo yawe on trending. Si yani hakuna mtu yeyote ashanitafuta, yani kiufupi tu mimi nipo nyumbani, lakini watu wanaovisoma sasa ndo wanafikiri eti labda nimeshikwa, labda natafutwa, labda sijui nimefungwa.
Alobo Vibes TV, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu, subscribe, like, comment, share. Utakuwa umetisha sana. Siku ya leo nipo na Vantolo. Vantolo ni moja kati ya vijana ambao naweza nikasema kwamba ni magenius upande wa kucreate vitu tofauti tofauti. Na hizi sio mara ya kwanza unamuona kupitia Alobo Vibes TV. Kuna exclusive ambayo iliwahi kufanyika na kijana ambaye unamuona mbele ya screen ya kamera yako ya Alobo, alikuwa na design na aliwahi kudesign tractor, train na mambo mengine mengi sana. Vantolo ni aje?
Fresh brother.
Mzima lakini.
Baridi.
Yes, hadi kufikia muda huu ni vitu gani ambavyo unavyofikiria kuvifanya tofauti na vile ambavyo tulishagawahi kuviona kutoka kwako?
Ya vitu waga vipo vingi, sema ndo hivyo tunanyamaza kutokana na kipato. Kikiwa kidogo ina maana huwezi ukafanya.
Kweli.
Ya.
Yes. Ile train yetu ipo.
Treni ipo lakini imeharibika na trekta ipo imeharibika pia.
Okay.
Ya.
Sababu ya kuharibika ni nini? Utunzi ulikuwa vitunzi vizuri au?
Vipo ni vile tu vina miaka mingi mpaka sasa au vina kipindi kirefu havifanyi kazi.
Yeah.
Kwa hiyo hata pikipiki ikiwa ndani kikaa siku nyingi sana huwa kuna vitu inabidi tena uvilipie tena upya.
Kabisa.
Ya.
Yes. Tofauti na treni na trekta ni vitu gani vingine ambavyo uliwahi kudesign hadi kufikia sasa hivi pia watu ambavyo hawavijui na hukuwahi kuviweka public?
Najua nimedesign vitu vingi sana. Ya, ila kwa marafiki zangu ndo ambao unakuta wanavifahamu, maana mpaka sasa nisha design wifi mbili.
Okay.
Nikawa nimezipiga bei, nisha design ya kutokana na kipindi kile niliwahi kudesign nani, niliwahi kudesign CCTV camera. Kuna jamaa mwingine akawa ameniforce nimtengenezee, ikabidi na yeye ni design tena vile vile. Na kwa bahati nzuri kweli kafanya kazi na yeye nikamgei akanipa hela. Kwa hiyo vitu vipo lakini unakuta ni vidogo vidogo sana. Ya.
Yes, kutokana na kazi yako ile ya kudesign vitu tofauti tofauti, kuna watu wengi ambao wanakuwa wanaona ni vitu vya ajabu sana. Toka ulivyoanza ku create vitu kama na hivi, ni watu gani ambao labda kidogo washagawahi kukucheki kutokana na kazi?
Ya, watu huwa wananicheki haswa kwa sasa hivi wanaonicheki sana ni hawa kwenye muziki, wasanii au madirector kutoka kwa wanahitaji msaada wangu ni wa design vitu fulani fulani ambavyo vinaweza vikafanya kazi kwenye muziki. Ya.
Yes, uliwahi kudesign CCTV camera kutokana na jinsi ulivyokuwa unaongea. Hivi ukipata mdhamini mzuri ambaye anaweza akakusupport vifaa na nini, unaweza pia ukadesign, unaweza ukadesign nyingi sana au?
Ya, nina mpango wa kudesign nani drones ambayo inaweza ikaingia mtu akapaa.
Kweli. Kweli.
Hiyo naweza, lakini sasa kwa kuwa kipato unakuta kinasumbua, afu sijui mwenyewe inaweza ikagharimu shilingi ngapi.
Kweli.
Ila nina uwezo kwanza kudesign ndogo nijihakikishie kama naweza.
Kweli.
Ina maana hiyo ndogo nina uhakika wa 300,000 400,000 inaweza ikatosha mimi kuidesign kwanza, niwe nijipime uwezo kama je, nimedesign ndogo imepaa. Nikiona imepaa ina maana kwanza ina uhakika, lakini kuna ile kwanza nijaribu sasa. Nina uhakika inaweza ikapaa kwenye nikipata kipato kizuri sana. Afu baada ya hapo sasa ndo nikaingia kwenye mpango wa kudesign drone kubwa. Yeah.
Yes, Van ni mmoja kati ya watu ambao ni wa tofauti sana, mmoja kati ya vijana ambao ni wa tofauti pia. Umeishia level gani ya elimu hadi kufikia sasa hivi?
Mpaka sasa naweza nikasema kwenye masomo yetu haya hapa nipo darasa la 6.
Okay.
Ya, ina maana ndo naendelea tu hapo nimalizie.
Yes.
Yeah.
Umefuatia fani gani?
Fani ilikuwa ni nani mekaniki hiyo hiyo.
Okay.
Yeah.
Yes. Unaonaje mekaniki ambayo ni ya kawaida ambayo tunaisoma pale shuleni na hisi fraternite?
Yeah.
Yes. Inakuwaje labda na akili zako kutokana na vile unavyovifikiria kuvifanya? Inakizi?
Ipo ni vile sasa unakuta kuna vitu unakuta pale wanakufundisha kwanza unavijua tayari. Hayo wanakufundisha unasema hivi wenyewe vifahamu. Au kuna vingine wanaweza kukufundisha ukaona wana, yani kuna vitu ambavyo mimi nimevipata pale lakini sivipati.
Kweli.
Ya, nahitaji pale nipate nini, nipate platike.
Okay.
Vitu kama hivyo ya, yani niwe najua ikiwa nakiongea na kifahamu sasa nikione sasa nifanye ile challenge ya kukitimiza.
Kweli.
Sasa unakuta vinakuwa ni vigumu sana pale kutokana na uwezo wa kambi.
Yeah.
Yeah.
Akajitokeza mtu yeyote akakusapoti 300,000 aidha zaidi ya 300,000, ili mradi umuoneshe ule mfano ambao labda unaweza uka design drone kama jinsi ulivyosema, inaweza ikakuchukua kama muda gani kutokana na jinsi unavyofikiria?
Haiwezi ikachukua hata mwezi. Ama ikichukua sana ni huo mwezi, labda mwezi na nusu, au vifaa vikikawia miezi miwili. Maana kuna vitu unakuta unakihitaji kukipata, kuna mtu labda umemwagiza lete ninunulie hicho kitu huko niletee huko, unakuta vitu kama hivyo ndio vinaweza vikanikawiza. Lakini kama vyote vimeenea, ni kitu kipo kichwani cha mimi kuunganisha. Yeah.
Tutumie labda au tuzungumzie pia kuhusiana na swala la CCTV camera. Ni vitu gani ambavyo labda ulivitumia ambavyo uliviona labda ni vya gharama kubwa sana kwenye kutengeneza ile CCTV camera?
Kwenye CCTV camera nilitumia tu jicho la kamera ya simu kwa sababu ni kitu kadogo ambako ni kandani. Kwa havihitaji eti labda nitumie uwezo mkubwa, labda kamera kubwa ibomolewe, hapana. Nimetumia tu uwezo wa jicho la kamera ya simu ndo nikaunganisha na skrini zingine za simu, nikatumia ujanja ujanja ili kitu ikiwa juu wewe una connect na simu yako. Yeah.
Ina maana mtu anaweza kaweka CCTV camera sehemu afu akaiconnect na simu hiyo ambayo imetengeneza.
Yeah.
Hatari sana. Pia kuna issue ambayo imetrend sana hadi kufikia muda huu hapa, na kuna watu wengi ambao wanadai labda ndugu yetu Vani yule creator wetu wa vitu tofauti tofauti yupo kwenye matatizo. Kuna wale ambao wanadai labda amefungwa sijui kutokana na bango aloliandika nini. Mambo ni mengi ambayo hatuna uhakika nao. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tungetamani kujua sasa kutoka kwako, issue ilikaaje, vitu kama na hivi. Uongelee labda kwa maelezo zaidi ili wale ambao wanatufuatilia waweze kujua kile ambacho kinaendelea.
Naweza nikasema ile issue kifupi, kwanza mimi huwaga najiweka kwenye vipengele vitatu hapa kambini. Ya, nipo kwenye kipengele cha design ama creator, nipo kwenye kipengele cha model kwenye mziki na kwenye photo stylish. Ni sehemu ambazo tatu nimejibezi kwa vitu vyangu tu vya maisha ya nyumbani. Ya, sasa kutokana na hivyo vitu ya, nilifanya hivyo kutokana na labda tuseme kuna ile unataka ufanye tukio. Sasa unawaambia watu oya, mimi tarehe fulani nitaposti. Kwa kama nitaposti mwe makini na simu zenu. Watu naambizana hivyo, mamodo wenzangu wananielewa. Sasa mimi nikaona nikitumia huu mfumo mbona kama vile utakuwa so. Acha nitumie mfumo mwingine. Ikabidi sasa niandike sasa kutumia nini? Kutumia simu yangu. Ina maana kwanza kuna karatasi tayari ipo. Hiyo karatasi tayari ipo inahusu na matangazo mengine tu ya UNHCR. Ila mimi nikatumia simu kwa kuedit nikafuta pale. Ikabidi sasa nitumie simu kwa kuandika mambo yangu mimi sasa. Oh, tarehe fulani 1 2 3 na posti hii hapa imetoka uongozi, ili wale ndugu zangu mamodo niwaoneshe kuwa vitu vyangu vipo public kidogo. Ya, sasa ambapo nilikosea sasa nikaweka status. Kwanza kuna huu muda wa watu, kuna watu wanadai eti labda muhuri wa serikali nilitoa wapi. Yaani nilivyoedit maandishi yangu yale na ndo nimeedit na muhuri kutumia simu nikaweka rangi ya blue. Ina maana wanao edit wanafahamu mambo kama hayo. Ya, unaweza ukaedit maandishi ukaweka blue au nyekundu au nyeusi, ni wewe. Mimi nikaweka blue nikapunguza size nikaweka chini. Sasa hapo ndo watu wanachanganyikiwa eti oh, muhuri ulitoa wapi, wakati ni vitu vya kawaida. Nika nimeweka status bana, najua hivi ni vitu vya nyumbani vya mamodo wenzangu. Sasa nimepost pale, jamaa fulani akaniambia, mwanangu hivi vitu mbona ni vibaya, vinaweza vikakuletea matatizo. Nikavunga. Spy naye, Spy mkorofa akaniambia, oya hivi vitu itakuletea matatizo. Akasema basi poa. Nikatoa ile status nikavuta. Kila sehemu ambako nilikuwa nimeweka status nikavuta. Sasa kitu nilivyotembea hapo sasa mimi ndo sikuelewa. Shangaa jamaa anatumia screenshot, mwanangu kwenye group la mabodaboda washaanza kuvizungumzia. Sijui kuna mtu amevituma humu. Washaanza kuzungumzia eti oh, siku hiyo wasitoe bodaboda nje. Huko sasa ndo vilivyoanza kutembea sasa. Yeah.
Yes. Na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanadai kuwa uliwahi kupigiwa simu sijui na polisi na nini, sijui na ilikaje.
Hiyo hapo hakuwa polisi kwa sababu ni mtu ambaye tu alinipigia simu kwa unajua masela huwa kuna ile anakuchimba mkwara. Tuachane hata na mambo yangu tu ya hali. Kuna mtu anaweza kupigia tu kwenye namba ngeni, oya unaongea na afande fulani, kushangaa tu ni jamaa yako. Sasa hata yule pale alikuwa ni rafiki yangu tu, alinipigia simu kwa kunipiga mkwara. 1 2 3 umetoa wapi muhuri nini? Sasa labda tunaweza nikasema tu kosa alilofanya ni ile kupost ile video, kwa sababu ndio alikuwa ananipiga, alikuwa ananipiga mkwara ndio. Haikukuwa mbaya kwa sababu tungeishiana mimi na yeye, ningejua jamaa ameongea kitu cha ukweli. Kwa sababu mimi kipindi nimempigia mara ya mwisho niambia pale alikuwa ni mimi na pale alikuwa ni mimi. Sasa ingekuwa ni afande, je ingekuwaje?
Kaambia poa, umenishauri vizuri, 1 2 3. Hapo nilikuwa sijui kama video ishasambaa. Sasa nimekaa kidogo kushangaa kuna video eti oh, Vantolo tayari ashaanza kutafutwa na maafande. Oh, tayari kuoneshwa video hivi, nikasema oh, jamaa tena amenishoot bana, ameenda tena kunani kuweka kwenye umma. Ndio vitu vikaanza kutembea. Sasa hiyo video ndio ikawa imeongezea nguvu ya ile barua sasa. Watu sasa wakavichukulia kivingine, na maana watu wakajua ah, ule dogo tayari maafande washaanza kumtafuta. Na maana kila mtu akawa anajua sasa nishaanza kutafutwa, kumbe ni mtu tu alinipigia simu, ni rafiki alikuwa ananipiga mkwara.
Okay.
Yeah.
Yes. Kitu gani ambacho ungetamani kuwaambia wale watu ambao walipokea kwa utofauti kulingana na taarifa jinsi ilivyoenda?
Naweza nikasema waelewe tu ni vitu ambavyo nilifanya vilikuwa tu ni vitu tu ambavyo vinapita, afu ni vya sanaa. Na mtu yeyote kama mwanasanaa huwa kuna vitu anavifanya kwa kuridhisha moyo wake. Sasa labda mimi nilizidisha ama watu walinielewa vibaya, ila mimi nilikuwa sina lengo baya hata moja. Mawazo yangu tu ilikuwa ni wale wale ndugu zangu wananifahamu, watapiga tu, tumesha kuzoea wewe ni mtu wa kuedit, wangeacha. Ila sasa watu walivielewa vibaya wakavirusha basi. Na mimi hapo nikajifunza kitu, nikachukua kusema kuwa hii kitu sitorudiaga tena, na maana kama imetaka kuniletea matatizo inabidi sasa nikae sehemu moja sasa nitulie.
Kabisa.
Yeah.
Yes. Maskani pia walilichukuliaje hili swala nyumbani yani?
Nyumbani waliumia sana, yani mpaka yani walinilaumu sana, yani mpaka mama yangu kidogo alie. Kwa sababu vilimuuma sana, yani akaona kama vile nimejiletea matatizo. Kwa hiyo vilimuuma sana.
Yes. Faza naye vipi?
Faza yeye hatupo naye hapa, lakini na yeye aliumia sana baada ya kupigiwa simu na Maza. Aliambiwa akafoka foka pale mpaka akampa simu tukaongea, akafoka sana. Nishakwambia utulie, sijui nini, shule yenyewe ndio hivyo naenda mara moja moja. Sijui nishakwambia nikupatie mtaji hapo ufanye biashara, hautaki. Unaingia ingia kwenye mambo yako tu ya picha picha sijui nini. Nikamwambia tu mzee hakuna tatizo lolote, huyu tu ni mtu ananichimba mkwara, ni msela, lakini ndio hivyo sasa. Eti sasa ndo uache sijui nini. Sasa na maana tayari mimi nishajiweka kitu moyoni kuwa nimeacha, siwezi nikafanyaga kosa kama ile tena.
Yes. Vantolo ni moja kati ya madesigner wazuri pia, ukiangalia wewe ni moja kati ya stylish wazuri pia hapa kwetu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunakuwa tunaviona zaidi sana kutokana na nyimbo za hapa kwetu upande wa wasanii. Unafanya kazi na Spy mara nyingi, na kuna baadhi ya mavideo vixen unakuwa unawaleta wewe. Yale masuala labda ya kwenye kudesign vitu kama na vile na nini, wewe ndio unakuwa kama umesimamia. Hivyo una muda gani toka ulivyojiingiza kwenye masuala labda ya stylish?
Naweza nikasema mpaka sasa, au naweza nikasema nilianza mwezi wa pili. Ya, ina maana sehemu yangu ya kwanza mimi kuwepo ni kwenye mziki wa Kizoboi Maadui.
Kabisa.
Ya, ndo sehemu yangu ya kwanza mimi kuonekana. Hiyo hapo ndo ikamsababisha Spy Mkorofi akanihitaji, akasema nahitaji tuwe tunafanya kazi zingine kama hizi. Ya, kuanzia hicho kipindi mpaka sasa.
Yes. Lakini kuna time ishaga wewe kufikia mpo umeandaa project ya video pale kwa Spy, akakuomba idea, mwanangu hapa ulikuwa unaonaje?
Ya, hiyo hapo inawezekana ama ishawahi kutokea, na mpaka ashaga niambia inatakiwa nikuweke kwenye brand yangu hii ya Wanandoto Production.
Wana ndoto.
Ya, kwa sababu una vitu vingi sana ambavyo unaweza ukawa unasaidiana na hali. Akanielekeza pale kuna location ambazo zinatakiwa kama location ile ya Follow sijui Bakonge muziki ya. Na maana kuna hii location ya pale tumeandaa mimi na Ali kwa kusaidiana mawazo. Ya.
Yes, kuna zile ambazo ni bunduki feki ambazo zilitumika, nani ambaye alitengeneza, ambaye design?
Naweza nikasema hivi yale yote pale ni mimi.
Da. Kweli, zilikuchukua muda gani? Maana zinaonekana kabisa kama zenyewe zile kwenye wimbo wa Follow.
Ya, vile pale ni maboksi tu nimetumia nikapaka rangi, afu tulivyomaliza kushuti tukawa tumeviunguza kwa sababu unajua watu wana vitu vingi sana. Vilichukua kama siku mbili. Ya.
Okay. Mara nyingi mnaviunguza labda kwa sababu
Ya, lazima uunguze kwa sababu, au sio lazima uunguze, lakini mimi niliunguza kwa kuhofia labda watu wanaweza kanielewa vibaya. Labda kuna mwingine anaweza kusema oh, usiunguze wewe vihifadhi tu, labda mwingine atatokea atavihitaji.
Kwa hiyo mlitaka kuonesha tu ule uhalisia wa kile kitu kilichokuwa kinafanyika kwenye kilichoimbwa kwenye audio ili mkionesha kwenye video kitu kama na hicho. Ni location ya msanii gani pia ambayo uliwahi labda kuhusika kwa kiasi kikubwa sana kwenye kuangalia jinsi gani ya kuandaa mazingira upande wa wanandoto kule, yani kipindi kile mnafanya kazi na Spy?
Ina maana kuna miziki mmoja, kuna ambazo nakuta wananihitaji au watahitaji mawazo yangu. Kuna zingine tunakuta tayari washaandaa. Kwa hiyo mimi naweza nikafika pale nikapewa tu sini, wewe fanya hivi fanya hivi, washaandaa wao tayari. Au kuna nyingine tu wanaweza kusema tusaidiane mawazo hapa, tufanyeje, mimi nikawasaidia.
Kabisa.
Yeah.
Yes, na sisi una kundi
Ya kundi lipo.
linaitwaje labda?
Watu tulikuwa tunajiita Shooting Boys, lakini alikubana Nyagomendo akawa ametuvumisha genge genge, sijui madogo ya genge, mambo kama hayo. Ndio tunaanza kujiita tu genge kama genge, lakini kawaida ndio hivyo.
Ushawahi kufanya kazi kama ngapi hivi na Nyagomani?
Da, zipo nyingi. Zipo nyingi sana. Mpaka zingine hazijatokaga, yani zipo nyingi.
Kuna kwaga ma video vixen wengi ambao wanakuwa wanadai kuwa wakifanya kazi na Kenge ambaye ni mbuzi la Kibembe anakuwa na uendeshaji sana yani kwenye kazi. Yani kunakuwa kama kuna kaujeruhi fulani hivi, sijui pia kwa upande wako inakuwa iko vipi?
Kwanza kwa video vixen waga hiyo hapo lazima iwagharimu, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye anahitaji kitu chake kwanza kiwe bora. Kwa hiyo lazima anataka ufanye yeye anavyotaka. Sasa wewe ukifanya ambavyo hataki, anakuwa anakuambia uwe na ile vibe sasa, changamka changamka. Sasa labda wewe unaweza kumuelewa vibaya, lakini yeye unakuta hana shida. Kwa hiyo inahitaji tu uwe mvumilivu ama uwe na uelewa wa haraka. Yeah.
Inakuwa inachukua kama shingapi mtu akitaka kuwachukua kundi nzima kwenye kufanya nao na nyinyi kazi labda kitu kama na hicho?
Ni kwamba kifupi sisi hatuna kazi nyingi kwenye mziki kwa sababu ni mambo tu ya umodo, labda shimameni hivi, labda hapa inabidi mwe mmefanya hivi, labda mwe mmekaa. Kwao ni 150,000. Hiyo hapo ndio ambapo tunapewa tu sisi kama genge, tunatulizana.
Okay.
Yeah.
Upande pia wa upigaji picha inakuwa iko vipi?
Upigaji picha tunapiga tu, labda sasa sijaelewa swali hapo.
Upande wa kupiga picha labda inakuwa inakuingizia kitu gani kwenye kuziposti zile picha zako ambazo unakuwa unaziposti, au zile zinaendana na ile kazi ambayo tu unaifanya ya mtu akiandaa wimbo wake na nini, akiona picha pia anaweza akapendezwa na kitu kama na hicho?
Ukiangalia vinaendana ya kwa sababu mtu anaweza, naweza nikapiga picha labda wasanii wakaielewa, msanii akasema ndugu wangu hii idea nifanyie mpango kwenye mziki wangu iwepo. Kwa hiyo hapo ikawa imeenda. Labda au labda tu msanii anaweza akanihitaji tena mimi nikatumia idea zangu ambazo nazifahamu nikamsaidia kwenye mziki. Na maana tukifuatilia hata hiyo ya Bakonge, hiyo ya follow, idea pale ilitoka kwangu kutokana na gisi tayari nilikuwa nishagai post. Kwa hiyo unakuta mambo kama hayo ni mambo ambayo tu wasanii wenyewe unakuta tayari washajiwekea kichwani. Yeah.
Yes. Kauli gani ambayo ungetaka kuiongea kama kauli yako ya mwisho hivi karibuni tufunge kipindi chetu?
Kauli yangu ya mwisho, kuna watu wanajua eti labda mimi nimefungwa kutokana na picha nilizozipigaga awali. Sasa walivyoziposti watu wakajua eti yule dogo tayari amefungwa, lakini mimi nipo nyumbani natoka yale mambo yawe on trending. Si yani hakuna mtu yeyote ashanitafuta, yani kiufupi tu mimi nipo nyumbani, lakini watu wanaovisoma sasa ndo wanafikiri eti labda nimeshikwa, labda natafutwa, labda sijui nimefungwa, lakini mimi nimetulizana nyumbani. Sasa kuna wale watu wanahisi labda nimefungwa, mimi nitakwambia tu hapo wajue kama mimi sijafungwa, na yale mambo hayakukuwa na matatizo yoyote, labda wao ndo walikuwa wanaelewa vibaya na ya kuniletea asali yoyote, ni kwa vile labda nimejifunza kitu.
Yes. Asante sana kwa muda wako ndugu yangu. Asante pia kwa wewe ambaye umetukabidhi muda toka mwanzoni na hadi kufikia time hii hapa. Nahisi nilikuwa naongea na ndugu yangu ambaye ni Vantolo. Kutokana na kile ambacho alichokuwa anakifanya hapo nyuma, kuna baadhi ya vitu pia ambavyo watu walivichukulia kwa utofauti zaidi sana kuhusiana na ile bango ambayo alikuwa ameiposti ya kikazi. Kama jinsi alivyofunguka vizuri, alisema kwamba ni issue ambayo ilikuwa ni ya kikazi kutokana na kazi yake ya udesigner na mambo mengine. Dondosha comment hapo kutokana na mada husika, utakuwa umetisha sana. Behind the camera nilikuwa na Chaupole.